Kwamba mvua imekosekana. Mvua imekosekana, na kutoka sasa mwezi ya 6 mpaka mwezi wa 12 kutakuwa na jangwa. Hakuna mvua tunangoja kutoka sasa mpaka mwezi wa 11, mwezi wa 12 huko. Ile chakula tunatarajia ni mwezi wa kwanza. Kwa hivyo ningeomba serikali ya Jubilee, hii mnaona bado mimi sijapindua uniform, mimi bado ni Wiper damu, lakini siku hizi tunashirikiana na Jubilee, tumesalimiana ya? Kwa hivyo hatuna chuki na wao. Nataka kuambia serikali ya Jubilee ya kwamba huku Ukambani, kinyume na vile niliona cabinet secretary anaitwa Eugene Wamalwa akisema, because nilishangaa sana kuona cabinet minister mzima wa serikali ya Uhuru Kenyatta akiongea kwa TV ati akisema ya kwamba ameambiwa na gavana Kaluki Ngilu ya kwamba Kitui hakuna njaa. Nilimuona kwa TV akisema ati kule kwingine mahali kama Kitui, Makueni, huko Kaluki na Kivutha Kibwana wameniambia huko hakuna njaa. Nataka kualika Eugene Wamalwa akuje hapa Kitui atuonyeshe hiyo chakula anasema iko wapi? Kwa hivyo nataka kuambia Uhuru Kenyatta, tafadhali. Si mnajua niliwekana kwa kifua na Uhuru Kenyatta mpaka nikaenda nikibeba hii kitu. Kwa hivyo nataka kuambia Uhuru Kenyatta, tafadhali, uko na mawaziri ambao wanakudanganya. Uko na mawaziri wanakudanganya. Na nataka uambie Eugene Wamalwa, waziri wako, atuletee chakula ya kutosha hapa Kitui na sana sana Mwingi kwangu. Na pia kwa sababu njaa ikikuja watoto wengi hawaendi shule. Njaa ikikuwa mingi mtoto anakataa kwenda shule. Kwa hivyo nataka kuomba serikali ya Uhuru Kenyatta watuletee ile inaitwa school feeding program, ndio wale watoto wa primary waweze kwenda shule. Hapa nimeona kuna mwalimu wa yule amesimamia walimu wote wa secondary school, chairman wa School Heads Association. Nataka kuambia chairman ya kwamba aende aongee na machairman wengine, kwa sababu mimi nimepokea watoto wengi ambao wamemaliza shule wanakuja kwangu wakilia machozi. Mtoto amemaliza shule miaka 2, mwaka 1, lakini makaratasi certificate hakuna, kwa sababu hajamaliza karo na mwalimu amekataa na certificate. Kwa hivyo nataka kuambia ma principals wote wa secondary school wajue ya kwamba ni makosa, na ni kosa ambayo inaweza kukupeleka jela kuweka certificate ya mtoto ambaye amemaliza shule. Hiyo ni sheria. Ukijulikana unaweza kwenda jela. Kwa hivyo tafuta namna ya vile utaongea na mzazi vizuri, akulipe ama muandikanie mahali, patia mtoto certificate yake aendelee na maisha yake. Kwa sababu hii watoto wanakuwa na, ukimaliza form 4 unataka kwenda kufanya degree ama unataka kwenda kufanya diploma ama unataka kwenda kutafuta kazi. Bila certificate huwezi kupata kazi, huwezi kwenda kusoma diploma, huwezi kwenda kusoma degree. Kwa hivyo nataka hiyo isikike Kenya yote. Yeah? Because hiyo nimesikia watoto wengi wamenipigia simu na niwatuma kwa mwalimu anapatiwa, lakini bila sisi kujua wananyimwa.